Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ima ndugu zangu Waislamu, kunako siku ya leo tutazungumzia kuhusiana na historia ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza ni lazima tuweze kujua nini maana ya Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa 9 katika miezi 12 ya Kiislamu, na Ramadhani limeweza kuchukua jina la neno Ramadhani, ambalo hili neno ima hili jina Ramadhani maana yake ni joto likali au kavu. Jina hili liliweza kupangwa kutokana na matukio yaliyoweza kutokea. Kama jinsi tunavyojua, zamani walikuwa wakimpanga mtu jina kutokana na tukio, ima kutokana na tariki wala kutokana na siku. Kama mfano, mtu zamani ulikuwa ukizaliwa siku ya Jumatatu, kama ni mwanaume ataitwa Jumatatu na akiwa ni mwanamke ataitwa Tatu. Na ukizaliwa siku ya Jumapili, kama ni mwanaume ataitwa Jumapili na kama ni mwanamke ataitwa Pili. Na ukizaliwa siku ya Ijumaa, kama ni mwanaume ataitwa Juma na kama ni mwanamke ataitwa Mwajuma. Na ukizaliwa siku ya Alhamisi, kama ni mwanaume ataitwa Hamisi na kama ni mwanamke ataitwa Hamisa. Na ukizaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama ni mwanaume watamuita Ramadhani na kama ni mwanamke ataitwa Rahma. Allah tusiri na tuongoze. Na ukizaliwa siku ya Laidi, kama ni mwanaume ataitwa Idi na kama ni mwanamke ataitwa Mwanaidi. Zamani walikuwa wakimpanga mtu jina kutokana na matukio, ima kutokana na siku na ima kuhusu matukio. Zamani ulikuwa ukiwa na sifa ya kugunaguna, wanakuita jina lako Maguno, na ukiwa na sifa ya kusema sema sana wanakuita Maneno, na ukiwa na sifa ya kuweza kuwa ni mtu mwenye kulalamika sana wanakuita Malalamiko, na ukiwa ni mtu ambaye unaona kwa kwamba uko katika ukame wanakuita jina lako Makame, na ukiwa mtu katika mambo ya matatizo basi wanakuita jina lako Shida au Mateso. Bimaana zamani walikuwa wanampanga mtu jina kutokana na matukio. Kumbe mwezi mtukufu wa Ramadhani ulianza katika mwaka wa pili baada ya hija Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu mwezi ulianza katika mwaka wa 624, ndiyo ilikuwa Ramadhani ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kufunga. Kumbe ndugu yangu, unapopata fursa ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi uweze kutekeleza ibada kwa imani, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani 9 katika maisha yake. Tutajuaje kama amefunga 9? Chukua mwaka aliyokufa na mwaka Ramadhani imeweza kufaradhishwa. Mtume alikufa katika mwaka wa 633. Ukichukua 633 kutoa 624 unabaki na 9, na hizo ndio Ramadhani 9 alizoweza kufunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiye Mtume anatuambia kuhusiana na mwezi wa Ramadhani, man sama Ramadhan imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa na imani na mategemeo, Mwenyezi Mungu humfutia makosa yake yote kabisa. Kumbe ndugu yangu, funga mwezi wa Ramadhani kwa imani na mategemeo, Mwenyezi Mungu atakughufiria makosa yako. Hiyo ndiyo historia ya Ramadhani ya kwanza aliyoanza kufunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kesho tu sisi tunaanza nasi pia kufunga mwezi wa Ramadhani. Tufunge kwa imani na mategemeo, Mwenyezi Mungu ataweza kutufutia makosa yetu. Wabillahi tawfiq.